Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisha katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea maswala mbalimbali yanayohusu tiba za asili. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii, basi nakusihi sana usisahau kusubscribe huku ukifuatiza kubonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa iwapo tutakapokuwa tukiupload video zetu, basi ukapatiwa ujumbe. Na kama nawe ni mshiriki mzuri wa madarasa yetu, basi chukua fursa hii ya kuweza kushare video zetu hizi kwa watu au jamii inayokuzunguka ili nao waweze kupata kujifunza mambo yanayohusu tiba za asili. Vile vile usisahau kulike pamoja na kucomment. Katika video yetu ya leo utapata kujifunza namna gani ambavyo unavyoweza kutibu tatizo la mchango wa tumboni. Video yetu ya leo utapata kujifunza namna gani ambavyo unavyoweza kutengeneza dawa. Dawa hii itakayoweza kukusaidia wewe uliyekuwa na matatizo ya chango au mchango wa tumboni. Aidha inaweza kawa ni wewe mwenye tatizo hilo, akawa jirani yako, ndugu yako, rafiki yako. Kama utakapokuwa umepata elimu ya dawa itakayoweza kutibu tatizo hilo, basi itakuwa ni vyepesi sana wewe kuweza kumtengenezea dawa mtu na ukaweza kumpatia. Kikubwa ni kufuatiza mtiririko mzima namna gani ambavyo unavyoweza kuitengeneza hii dawa ya kutibu matatizo ya mchango wa tumboni. Nikizungumzia mchango wa tumboni, nazungumzia athari ya maumivu ya matatizo katika tumbo. Bimaana kuna chango la kike, vile vile kuna mchango wa kiume. Na chango ya kike zimegawanyika katika makundi ya namna mbalimbali. Kwa ufupi, kuna chango la uzazi, kuna chango ambalo linaloleta maumivu kabla ya mtu kuingia hedhi, na kuna chango lingine ambalo linajitokeza au maumivu hayo yanajitokeza baada ya mtu kuwa ametoka hedhi. Haya yote ni machango ambayo yanasumbua sana wakina mama. Na vile vile michango ya tumboni ni michango kwa upande wa kina baba. Kuna ngiri ambayo hii ngiri maumivu yake haswa ni katika sehemu za mishipa ya kiume. Na vile vile kuna maumivu ambayo anayoyapata kuzunguka kiuno kwa upande wa mwanamume naye, ambayo huu ni mshipa. Maumivu haya yanatokea katika sehemu za uti wa mgongo mpaka kuelekea sehemu za haja kubwa. Huu ni mshipa. Sawa. Kwa hiyo dawa hii ni nzuri sana na itawafaa sana kwa wale ambao waliokuwa na matatizo ya michango ya tumbo, yani wanaosumbuliwa na maumivu ya tumboni, maumivu ya sehemu za mishipa ya uzazi, maumivu katika uti wa mgongo yanayozunguka kiuno, lakini ikiwa kisababishi kikubwa ni kutokana na chango au mshipa aidha ngiri. Na natumai dawa hii ni maarufu sana, inafahamika mno kama jinsi ambavyo inavyoonekana katika video yetu hii. Ni mti ambao umepandwa sana majumbani na kila kabila lina uhitaji wake wa jina katika hii dawa. Kwa kila kabila lina jina lake juu ya hii dawa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nitatumia jina gani ambalo litakalokuwa jepesi kulingana na kabila lako au kulingana na sehemu uliyoko wewe kwamba unahitaji. Ila kikubwa na zingatio la msingi ni wewe kuiangalia video hii, ukachukua picha yake na ukaweza kutafuta mti huu. Namna ya kuitengeneza hii dawa, tafuta majani yake ya huu mti kama unavyouona. Chuma majani yake, aidha yawe 10, 20, hutegemea tu na wepesi au wingi wa majani utakaokuwa umeyapata. Aidha unaweza kupata majani yako 10 akakutosheleza kulingana na uhitaji wa shida yako. Kwa ukichukua haya majani, utakachokifanya sasa baada ya kuyachuma yale majani yako, utahakikisha yale majani unayapitisha kwanza juu ya moto. Yaani unafanya kama vile unababua, sawa? Kama vile unachoma kitu hivi au kama vile unaoka kitu katika moto, basi na unachukua majani unayapitisha pitisha. Utakapoyapitisha pitisha juu ya moto, basi yatapata kama vile kulainika lainika fulani na kuingiwa na umoto umoto ule. Baada ya kuwa umeshapitisha pitisha katika moto, utachukua majani yako kisha utayaponda. Aidha unaweza ukayaponda katika kinu au ukayasaga katika blender. Aidha unaweza ukayasaga katika mashine ambazo za kusagia viungo, na unayasaga yakiwa mabichi hivyo hivyo. Baada ya kumaliza kusaga, Utapata majani yaliyolainika. Yale majani sasa utachukua maji yako kiasi cha kama cha lita 1 hivi au lita 1.5, kisha utaweka katika sufuria pamoja na hiyo dawa uliyoisaga ya majani, alafu utachemsha. Utachemsha, na baada ya kuwa umechemsha, makadirio ya uchemshaji ni kiasi cha kwamba dawa ichemke kiasi ambacho majani pamoja na maji vipate kuvurugana, vipate kuchanganyikana vizuri. Baada ya hapo utaitoa jikoni hiyo dawa. Baada ya kuitoa jikoni, basi utaifanya ipoe. Baada ya kupoa utachuja. Ukishachuja yale maji yatakayokuwa yamepatikanika ndiyo ambayo utakayotumia katika swala zima la utumiaji wa kunywa. Utakunywa asubuhi, utakunywa mchana na utakunywa usiku. Bimaana utakunywa katika vipindi vitatu ndani ya siku moja: asubuhi, mchana na usiku. Utatumia hiyo dawa kwa ujazo wa robo kikombe cha chai. Ujazo wa robo kikombe cha chai unatumia hivyo ndani ya siku 5 mpaka siku 7, hutegemea na maradhi uliyokuwa nayo yana uzito kiasi gani. Dawa hii ni nzuri sana na inatibu mambo mbali mbali sana katika mifumo ya uzazi na inatibu mambo mengi sana katika mifumo ya tumboni. Dawa hii ni nzuri, ni nzuri sana. Leo nimekupeni njia moja tu ya kuweza kutibia matatizo ya mchango. Basi siku nyingine nitawaleteni darasa la hii dawa katika kutibia mambo tofauti tofauti ndani ya miili yetu. Ni dawa ambayo ni nzuri, inatibu matatizo ya mishipa, matatizo ya ngiri, matatizo ya chango kwa kina mama, chango la uzazi, chango la hedhi. Hii dawa ni nzuri. Usiseme na jaribu, sema ninafanya. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi juu ya tiba hiyo. Kwa leo mimi naona niishie hapa. Kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi waweze kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Duka letu linaitwa Manyema Herbalist. Vile vile kama unahitajia mawasiliano na sisi, basi mawasiliano yetu yapo katika sehemu ya description hapo chini na katika skrini hapa namba zetu zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.